Naenda point 50 by 100, si ndio? Na hiyo ni shamba ambayo tungetumia kuzalisha chakula. We must reverse the land fragmentation that is threatening our food security. We must reverse. Tunataka hii Malava shamba kubwa ibaki ya kuzalisha chakula, badala ya kukatia mtoto ati aende ajenge hapo, tujenge manyumba kubwa hapo kwa center, wakae hapo, tuzalishe chakula, kila mtu akae kwa shopping center hapo, tunakaa. That is what other people are doing. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Sasa tunalalamika ati oh, bei ya unga imepanda. Sasa bei ya unga imepanda, na wewe shamba ile badala ya kulima chakula umegawa, umejenga nyumba, umeweka kaburi, umeweka nini, umeweka nini, imepotea. Sasa njaa tutahepa njaa namna gani? Kama ile shamba ya kuzalisha chakula tumeenda kukatakata, watu wanaishi, imekuwa kijiji. Ama namna gani? Lazima tuambiane ukweli. Ama namna gani, my friends? Ndio sababu program ya housing itatuokolea mashamba ambayo ya kuzalisha chakula ibaki ya kuzalisha chakula, watu waishi mahali ambapo tumepanga hiyo mambo ya housing. Hiyo ni sababu yangu ya tatu. Sababu ya nne, watu milioni 7 Kenya wanaishi kwa slums, mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima. Na usiseme ati sio kazi yako. Wale wanaishi ni watoto wetu. Wewe mtu ya Kakamega, hata kama wewe ni mwalimu hapa, mtoto wako atapita mtihani, aende university, aende kazini. Akifika Nairobi, si ataenda kuishi Kibera kama hakuna mahali ingine ya kuishi? Ama namna gani? Umepata hasara, hujapata hasara? Akienda Kisumu, Eldoret, ama akuja hapa Kakamega town, si anakuja kuishi kwa kijiji ambaye haina maji? So we must have housing so that we can eliminate slums in Kenya. Mumeelewa kwa sababu gani ndio tukuwe na housing? Bado mko na maswali na mimi? Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Unajua hii kazi lazima nifanye kwa sababu mnanisumbua na mimi napanga maneno ndio Kenya ikae mzuri. Na unajua, sikizeni, hawa watu wote wa Kiingereza mingi wanatuambia, "Oh, unajua tunataka Kenya ikae kama Singapore. Eh? Tunataka Kenya ikae kama Malaysia. Eh? Unajua Asian Tigers walikuwa namna hii, sasa namna ile." Sasa mimi nataka niwaulize, ile Singapore, Prime Minister wa Singapore alikuwa Kenya hapa 2 months ago. Singapore ilikuwa slum kama Kibera. Leo ni first world katika dunia hii, kwa sababu walipanga wakafanya mambo yao ya housing, wakafanya mipango ingine. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi Wakenya, kama mnataka tuwe kama Singapore ama mnataka tuwe kama Malaysia ama hata tuwe bora kuliko hawa wote, we must make the decisions they made. Hatuwezi kuwa kama Singapore kama kazi yetu ni ku make convenient, unajua, unaweka sufuria kwa kichwa, unaenda kwa barabara hapo, unatangatanga, alafu unarudi. Kenya itabadilika namna gani na sufuria kwa kichwa? Hapana, hiyo mchezo tuache. Ama namna gani, Kakamega? Waulile. So hiyo ndio mpango. Sasa mimi nataka niwaulize, iko njia mbili ya kupeleka Kenya mbele ama nyuma. Njia moja ni ile Kibaki alipanga, alichukua usukani, ushuru ilikuwa 200 billion, akaongeza aka